Inaisha. Guy, unajua
Umejua alidanganya watu wa Google mpaka na Wagugu wametrust.
Sawa, nimekubali.
imagine watu wanatrustigi. Mimi niliona watu wakiniambia jana Kioi amenyang'anywa 4 million.
Wewe tulia, mi sina.
Nikacheka nikawauliza kwani ni Edman? Sasa kidogo
What do you mean, Edman?
Okay, sina.
kidogo nakumbuka Nyako akisema Kioi ako na magorofa, Kioi ako na mataksi, ako amejenga hadi fourth floor.
Nimekubali. Githaiga, Githaiga, Githaiga,
Sasa nikashangaa.
Githaiga, Githaiga, sina kitu.
Eh?
Nimekubali sina. Kuna story ingine?
Ama una manifest.
Nyoko.
Ni kumanifest, una manifest.
Ya manifest. Ya manifesting.
Ni
Kioi washa washa kuna Kenya.
Nakumbuka hata alituambia anatengeneza gorofa huko nini.
Ninakumbuka
Unakumbuka akituambia anajenga nyumba ijaiisha.
na ako na Nissan na taxi
Mimi nimeisema,
Ati iko wapi?
sita na ako na nyumba iko fourth floor.
mimi nimeisema kweli niko najenga.
ni sani gani?
Mimi kwanza ashainiambia ategemei gift, yeye ni
Mimi sijaisema kitu kama hiyo, ni watu wanasema.
Lakini sio juzi hapa ulipigia mtu kilia umesema umechoka na maisha.
landlord.
It is, ni ukweli.
Yani hata sahii
Ni ukweli, ni ukweli. Hata mimi aliwahi kunipigia usiku wa manane, nimekumbatia na kula utamu naramba bakuli kinembe ilikuwa ni tamu usiku, nimeshikilia, nasikia simu inaita ghafla binvu na ignore, naendelea kula utamu majirani, navuruta navuruta, napaka asali, navuruta, utamu ulikuwa umezidi, lakini aliponitumia kisu kwa WhatsApp na kuniambia kwamba Bosskhan, najitoa uhai, mambo ni magumu, ndipo nilipoacha utamu wangu nikakimbilia kupokea simu ya mtu ambaye najua kwamba ni binadamu, kumbe ilikuwa ni kuni brainwash. Haki, huyu ni mwizi wa nyege, mwizi wa akili, mwizi wa kila kitu. E Mungu we, dunia na mambo. Ehe, tuendelee.
nimechoka nayo.
So, kuna mtu ulimpigia ukisema Chloe, are you okay? Mimi naona nani Githaiga?
No, Kioi is not okay.
Mimi hata mimi nakuunga mkono. Kioi is not okay.
Kioi kuna kitu inamsumbua. Wacha nikwambie ubaya ya Kioi inakuanga nini mali safi.
Kioi is not okay.
Aha.
Acha nikwambie. Ubaya ya Kioi lazima anajua kwa nini anadanganyanga.
Ehe,
Ni kwa sababu hawezi kuja straight forward aseme niko na shida.
ehe.
Gari yangu ilipata accident, nichangieni. Kioi hawezi, anakuwa ako na ego.
Hawezi.
Unaelewa? Hawezi kuja directly aseme tumchangie kitu fulani ama niko mgonjwa ama niko hivi.
Mwizi wa
Hawezi kuja. Lazima akuja alete story
Si gari yake nasikia alikuwa na nini?
I know.
mingi.
Gari yake nasikia alikuwa na test by airbag.
Ya, si alikuwanga acha ninyamaze ndo asiseme nini, acha ninyamaze.
Si afunguke basi, client
Insurance inaweza kosa
Yeah,
funguka, tuko
kumlipa.
sio ifunguka tu useme tu this and this has happened to me because umoja Githaiga, this is ukweli.
hapa juu yako. Funguka. Funguka tu useme because of rate.
Kuna mtu nilipigiwa simu ati Kioi akipigia akilia anasema choka na maisha.
Aya.
Unaelewa?
Ehe.
Kuna jamaa kutoka Germany, Kioi alimpigia this man akilia. So Kioi
Na mimi napendezewa na hiki kinachoendelea. Hakuna msaliti duniani kama huyu jamaa. Ya haya. Ya haya, unaishi wapi? We, yani sitowahi kusahau tarehe 10 mwezi wa 8 last year ulichonifanyia. I will never forget. Mtu ambaye nilikuchukulia kama rafiki, vita zako zilikuwa vita zangu, lakini sura ulionionyesha, mwizi sugu, mwizi wa nyege, mwizi wa shape, mwizi wa kila kitu, ukanibadilika ghafla, ukanikaanga, ukanirosti. Nisingekuwa kipenzi cha watu, nisingekuwa strong. Ya haya ulikuwa unanimaliza, lakini huwezi, kwa sababu hujui nilipotoka. Una roho mbaya sana. Ndio maana utaishi kutamani maisha ya watu wengine. Mwisho wa siku unaenda kuibia watu, unaiba mpaka maiti. Maiti unaipaka makeup, unapaka maiti makeup. Wewe na Ayola munaenda mortuary, munanunua maiti ambazo hazina ndugu, mnazipaka makeup, lipstick, mnavisha maiti mpaka wigi kwa kichwa, mnakuja kuchangisha pesa hapa. Malipo ni hapa duniani. Twende nalo. I will never forget.
Be open, lakini mi naona Githaiga shida ni kumoja kanisa ni madhabahu imesinini. I think Kioi alienda kumwaga vitu kwa Githaiga kwa kanisa. I think hiyo laana.
Umeona?
Lakini pia unajua pia ni vizuri anaongea, na pia kama mtu anataka kujinyoga, unaambia wale wako karibu watakuwa komiti. Sasa watu ya Germany, sasa kama ni angeambia mahali safi Githaiga,
Yeah.
Tabua guys, tabua, tabua.
ndio maana jipanga mapema. Sasa akianza kupigia watu Germany, Kioi unatupatia masida yako, sisi we are the first people here. We help. What is wrong? Sasa unapigia wadosi, wadosi wataona kama tunaboroga.
I know.
Sasa unafaa unatuambia washana Germany.
Timu
Ai, unatuambia sisi ndio tutakuwa komite mahali safi hapo Githaiga.
Tunapewa befitting.
Sisi ndio inatuhusu.
Tulipewa befitting.
Sisi ndio tutaambiwa na Truth Watchdog tulikuua. Hawataambia hawa Germany ni sisi watakanyaga. Kwa hivyo tuambie tu ni nini baya.
Hapo alipozungumza Githaiga anamaanisha sogeni kiti cha mbele niwape ukweli sasa. Sogeni kiti cha mbele majirani, haraka haraka, hatuna muda wa kupoteza. Wauza maji na vitumbua, sogeni mbele hapa. Ndio maana siku zote mlikuwa mnasikia marehemu alipofariki, Mungu amweke roho ya marehemu peponi, ambao ni Chira. Kwa nini ishu au kesi ya Chira ilikuwa inamwangukia Mwiti mara kwa mara, na mtu ambaye anamwaccuse mambo kama hayo ni Peter Kioi? Unajua why? Mnataka kujua kwa nini? Nifunguke. Kwa nini Peter amekuwa akimwaccuse Mwiti mara kwa mara kuhusu marehemu Chira, yeye ndo alimuua? Ni kwa sababu baada ya kugundua kwamba Mwiti anaingiza pesa nyingi kupitia mtandao na hizo game zake huwa anacheza. Sasa basi, na marehemu Chira alipokuwa amekufa, Mwiti hayuko, ameenda Mombasa. Aliporudi Mwiti alikuwa amechukua kama namba 1 mara tatu, alikuwa na pesa ya kutosha. Sasa basi, inasemekana majirani kwamba kipindi ambacho Mwiti na Owange wanampokea huyu kijana ukora wake haujaanza leo. Tenda wema nenda zako. Unaambia alienda kachukua ma evidence kibao hivi pap. Sasa akaa anachukua anatuma kwa Mwiti. Mwisho wa siku anakuja na kizesha na kusema Mwiti ndo ameua Chira. Mwisho wa siku kumbe alichokuwa nakitaka ni pesa. Ni pesa. Nitakuanika, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Umuuaji, hakuna chochote kilikuwa kinaendelea majirani, ilikuwa ni pesa. Kumblackmail Mwiti. Mwiti naye ni nani? Mpasuka macho, hajali chochote. Hajali chochote, anakuambia liwalo na liwe. Baada ya ndugu wa huyo kijana aitwaye Owange kuingilia kati, ile simu alikuwa anatumia Peter Kioi iliondoka, alinyang'anywa, ndio akaanza kuchukua picha za nani, simu za mikopo. Baada ya ile simu ambayo ilikuwa na evidence yao ya watu wengine yani. So huyu jamaa ni najua unanisikiliza, ni jamaa na roho mbaya sana, ana roho chafu. Mwanaume yeyote ambaye anainua mkono wake ngumi, mwanamke anaendesha gari, unampiga ngumi, wigi inaruka, meno yanakaa upana, ha? Unajiuliza meno inaenda wapi? Unapata wapi hizo nguvu we mwanaume? Unapigana vita, yani unampiga mwanamke ambaye anakupa utamu kitandani. Una akili timamu wewe? Mwanamke ambaye anapanua kushoto kulia, analia baby hapo hapo, baby hapo hapo, baby ingiza, baby ingiza, unapata raha, stress zinakutoka. Unapata wapi nguvu za kumpiga ngumi kama mwanaume? Keti shingo imeraruka, utafikiri ni paka za Lady Jacqueline zimemrarua shingo yote wa. Kwani Peter Kioi umekuwa vampire? Umekuwa mnyonyezi, mlambezi wa damu za watu? Tuendelee. Woto woto, twende nalo.
Kioi ni keki yoru. Lakini Kioi yuko sawa, that is for a fact.
Hayuko, nakwambia Peter Kioi namjua, hayuko sawa, ni kitu inamsumbua. Na mimi najua ni hiyo gari yake, hiyo gari si gari, no gari si ni hiyo
Yuko sawa.
Peter Kioi alipikia mtu before atapate hii accident.
accident.
Mali safi.
Eh.
Ile siku Peter ali
Lakini mnasahau Kioi waliharibu kanisa.
Kasongo nyamaza, Collins aongee. Collins amenyamaza sana.
Waliharibu kanisa gani?
Tuharibu kanisa na Lady Jacqueline.
Ah, laana.
Hiyo ni laana. Eh.
Pia majirani mkumbushe kwamba Hakika nyumba za ibada zote, iwe msikiti iwe kanisa, ni nyumba za Mungu. Sasa basi, mnashindwa kuattack yule ambaye anatenda madhambi ambayo ni imamu au pasta, mnakimbilia nyumba ya Mungu, mnaichoma, mnaipiga moto. Chupa wewe Peter Kioi, Baba Zinduna, ulikuwa mstari wa mbele wa asubuhi kwenda kubomoa kanisa, huku ukiondoka na feni, na feni ya kanisa tunaitaka. Uliondoka na feni ya kanisa, ukaondoka mpaka na kapeti ya madhabahu ya Bwana tunaitaka hapa. Hauwezi ukatuibia nyege, ukatuibia damu za dada zetu, ukaniibia akili yangu usiku na kula utamu na mke wangu, unakuja from nowhere unanitoa kwenye simu, ukaja ukaiba mpaka shepu ya ndugu jamaa na marafiki. Tunataka kila kitu hapa. Woto woto, endelea. Mambo ni mengi leo.
Marana yanafuata wao.
Kuna mtu
Yeah,
Jacqueline karibu
ananiambia hapo
niliana ametoka UK.
anaichizi.
Malisafi, kuna mtu ananiambia hapo ati I killed Chira. Jua ndio aniachie inheritance gani kwanza huko.
Aya, nani Collins sema? Collins Osengea.
Aniachie magari ama mashamba ama. Wewe mtu asiniletee wazimu.
Collins.
Malisafi,
Korogea.
Ah.
ile siku nilikuja kwa platform yako nikakwambia you check on Peter Kioi.
Aha,
You checked on him akakuja kunitusi wazazi na kunitusi na kadhalika na kadhalika.
aha,
Leo nimenyamaza, nataka kusikia aseme nini inamsumbua kwa sababu mimi najua. Sisi ni wanaume peke yake kwa guest, we can see what to do, but nikiongea kumea mama yangu itasuffer.
aha. Vitabu lazima
Mama akiongea vibaya so ndio maana nimenyamaza, but
huyu naye.
Ah, we tupe chai usinyamase, tupotuambie tu.
Funguka, funguka wewe.
zingine tu saa zingine wacha tu ninyamaze because
Haesi si tunataka kusaidia Kioi wewe.
mama yangu atatusiwa kuma bure.
Mama yako hayuko TikTok ya Mirara na nyinyi akitukana si anatukana hewa.
Mimi ya mamangu imesafa huku.
Lakini
Hata mimi Nesafa hata sijaiona na wengine wanaitukanaga.
Ah, mimi nayo Sonkei ndio nimemwambia kumbe mamake. Huyo Sonkei ndio nimeambia tu wa kwanza. Sijaambia mtu mwingine hivyo. Sonkei amenifikisha mwisho. Na Sonkei tupatane tupigane.
So Peter Kioi. Peter Kioi.
Tupatane tupigane tu.
Peter Kioi, umeona Peter Kioi ulipigia someone
unaona mali safi,
Eh,
ukilia ukitaka umechoka na maisha. Peter Kioi, once umechoka na maisha maybe unataka kujinyonga, please utuambie.
eh.
Sisi ndio committee ya hapa Kenya.
Kufa haki.
Tujipange mapema tutakupea befitting burial.
mali safi, even
Eh? Sema Collins.
nimekwambia, even apart from kupigia huyo mtu ama apart from hata kuchoma kanisa,
Thank you, Elijah.
Eh,
ukiongelea tu maisha Peter Kioi TikTok mzima imekuwa ni vurugu, wanawake kudhalilisha. As in, kuna vitu Peter amefanya, karma inaweza mrudia tu venye Githaiga anasema.
kabisa.
Yeah.
Sometimes vitu Peter amefanya TikTok manzi.
I know.
Anyway, so we are praying for his comeback tu, akuje amke.
Uh-huh.
Na kuna mtu amesema hapa, sijui niitie mainani, mtu alisema kwamba tuishi maisha tunaweza afford, tusiishi maisha mengine, tusiishi maisha masafi haoni.
Ah.
Let us live within our means. Na maisha itakuwa tu soft.
Tapuru.
Tuoe wanawake tunaweza hapo.
Sasa Koro unasema Kioi anasubuliwa na nini?
Uh-huh.
Ni mambo amefanya TikTok. Na sisi tutakaa aje kama sisi kama ni matusi hata sisi tumetukanana.
Kioi yako hapa. Kwani Kioi ni kwani Kioi ni bubu?
Oh, mimi nimefanya basi mbona
Kwani ni bubu?
I'm good.
nisumbui? Aki mimi nimefanya mengi.
Si bila shaka si kama yangu imejaa roli.
Mimi nimefanya mengi, Mungu anisamehe tu haki.
Githaiga. Nani Samuel?
Eh?
Kwani Samuel? Kwani Peter Kioi ni bubu?
Tapuru.
Si Peter ako hapa.
Uh-huh.
Na Kioi siuongee uache kukaa hapo bubu. Si ukunywe kakrum.
Kioi, if you are going through something, just be open, bro.
Just be open, talk like a man. We talk these things out.
Because, wacha nikwambie, let me be open.
Yeah?
Eh.
Yes.
Mimi nimepata information ya Peter Kioi mingi sana. Kuna last week alipigia mtu akilia akisema amechoka na maisha.
Na kwa nini kwani hakukwambia ameshoka na maisha kwa nini hata unatupatia udaku nusu? Si mtuambie udaku yote.
Alipigia mtu, so mtu akaniambia kwani nini bana Kioi?
Uh-huh.
Eh, wa Germany.
Ya mtu wa Germany.
Uh-huh.
Ilikuwa lini?
Eh.
So alipigia mtu wa ilikuwa last week. Ngoja niangalie call.
Eh.
Ilikuwa last week. So mimi sikuwa nataka kuweka hiyo chai because maybe he was going through something, unaelewa?
Uh-huh.
So pia mwambie Peter Kioi,
Oh.
Eh.
guys, hata kama tutatusiana, mwambie Peter Kioi awache kuelewa akiendesha gari. Guys, huwezi kuwa sober.
Mali safi, hilo nilikuwa na avoid kusema juu ya insurance itakosa kumlipa. Nyamaza tu. Hilo nilikuwa nataka kusema lakini nyamaza.
So pia msikue this time.
Watakosa kumlipa.
Well, mimi ni driver pia, ndiye pia. I know barabara. Barabara hata ukiangalia simu for 30 minutes, this way ni driver.
Hata ukikaa barabara, hata ukikaa kwa simu for 30 minutes utapata kama unakaa una lose control.
Yeah, gari inaenda kwa mtaro.
Yeah,
Prince Mwiti PA, utaanguka, network inayumba, then fanya kama unatoka then urudi. Thank you. Kama unanisikia lakini.
gari inaenda kwa mtaro, guys. This is wrong, guys. Tuambie tu watu kweli. Na hii hata kama watu wasema Mwiti aliua Chira, that is wrong. Because Chira tulikuwa tunakana hapa kila siku, Chira hii pombe itakuwa, hii pombe itakuwa.
Ah, kwani Uchira alikuwanga bibi yangu? Msinisumbue na Uchira. Kwani alikuwanga bibi yangu?
Oh, wait, wait, Chris Mwiti.
Alikuwa na mashamba ama magari ananiachia.
Chris Mwiti,
Kila wakati ije aliua Chira, aliua Chira, aliua. Ah, kwendeni huko, nipelekeni DCI basi.
Chris Mwiti. Chris Mwiti, mimi na wewe umejua ni pombe Chira alilewa akacross barabara.
Yeah.
Hiyo nayo ni ukweli. But hii story tu hivi hivi nilikuwa nasita kuambia Chira. Chira wachana na pombe, pombe itakuwa.
Network, your network is not good.
Wachana na pombe, pombe itakuwa. Amuku kusikia. So tuambieni Kioi pia.
Peter Kioi drinking and driving.
Because
Hata mimi nilikuwa nataka kumwambia on a personal, sikuwa nataka kumwambia kwa hapa kwa hii app. By the way, on a serious note, kwa sababu hata hiyo siku Nakuru alikuwa anakunywa mzinga na anarudi Nairobi, kusema tu ukweli.
Tapuru.
Kusema ukweli. Honestly, kwa ile barabara ya Nakuru unajua venye ni nyembamba. Ni one way. Ni one way mali safi.
Kwa hivyo awashe pombe akiendesha gari.
Why would you drink?
yeah, awache pombe akiendesha gari.
Mpaka anaanguka. Alafu mpaka anaanguka na anajua anarudi Nairobi.
Na anataka kudrive akiendesha gari.
Your network.
Peter, uwashe pombe.
Yeah, tuambieni tu ukweli tu. Umeona? But then mimi hata mnatusigi huyu
Okay.
Your network.
Peter Kioi, huyu mwanamke amevumilia a lot of stuff by the way. Ni kweli.
Fanya hivi.
Washa na bibi.
Okay, sawa. Mali safi.
Watu 5000 asimchapie mali safi to a million.
Mali safi, Githaiga. Wait.
Ah.
Mali safi, Githaiga, Okaro, Life is Beautiful, Big Daddy, Prince Mwiti na Collins.
Imekaa.
First and foremost, thank you for the advice.
Good now.
I love you all and I'm sorry for whatever I've done.
Subutu, msori where?
Thank you so much. I love you.
Love where?
Kuna kitu kingine unaweza kuniambia? Endeleeni kuniambia.
Which love?
Okay, Peter Kioi, let me ask you.
Tunakuambia we don't Peter Kioi tunakupenda, ndio maana tunakuambia.
Which love?
Mimi sikuwa nataka kukuambia publicly, lakini Mali Safi ameleta. I did not want to tell you kukuambia publicly juu nilikuwa najua maybe insurance itakuharibia. Unajua kuna watu hujui nani anakuwatch. Hii gari unaendesha kila wakati ulevi. Now this is the second time. Peter Kioi unaendesha gari ukiwa mlevi. Hii gari si mchezo. Hii gari itakuchukua na in 3 minutes. Tumeanza stories zingine.
Kufa hafi.
Achana na pombe ukijua tu vizuri unaendesha gari, achana nayo.
Yeah, because
Kama unajua hauna drive alternative, why would you drink?
Mimi
Miti, mimi na
Peter Kioi, hiyo neno ya kusema I love you from today. Ambia moyo wako I love you, kwa sababu wewe mwenyewe hujipendi. Mtu yoyote ambaye anajipenda majirani hawezi kutishia watu eti anajitoa uhai. Haiwezekani. Which love? Love where? Wewe unajitishia, nataka kujua. Waliokufa hawajasema. Siku zote anataka kujua huwa hatoi taarifa. Hakikisha unajipenda wewe badala ya kuambia watu unawapenda. Olundu meru guoka guoka. Ofoka cheta. Ehe, endelea.
wewe we are drivers.
Mwiti, nyamazeni.
Wacha nikwambie Peter Kioi.
Mwiti, I think let me tell you something, myself.
Sikia.
And I want to talk on behalf of any man that is listening.
Which man?
I want to talk on behalf of every woman that is listening. Let me tell you something, Mwiti, Collins, everybody here. We are living in a situation whereby when a man talks, they are told keep quiet because you are a man.
Kumanina.
We are living in a world whereby you are told you are a man, you don't have to cry.
Subutu.
You are living in a world whereby when you speak your problems, you are told you are clout chasing because you want money.
Olundu meru.
We are living in a world where you cannot speak yourself.
Kwenda huko munyonya.
Lakini wacha mimi nikae tu vile niko, siko sawa, hakuna
Subutu. Unaona?
Hapana, usikae venye uko Peter.
shida.
Kwenda.
Peter, usikae venye uko.
I may be seeking I may be seeking sympathy. I may be seeking maybe nionekane nataka kitu, Lakini ni sawa.
Eh.
Peter, Peter, kusema
God bless you.
Maskini.
ukweli Peter,
God bless you.
Maskini jeuri huyo.
I'm a man.
God bless you.
Peter, I'm a man
Tapuru.
God bless you.
and Peter,
I have never done anything important in this TikTok. Thank you.
No, but then let me tell you something. Malisafi, I think unajua mimi ndo nilienda hata Peter Loitoktok akikuja Nairobi.
Yeah.
Funguka.
aha.
Aha.
Peter alikuwa amekuja na maslippers kutoka Loitoktok. Mimi ndo najua Peter. Peter is a very nice guy.
Na nguo alibeba kwa gunia.
Peter is a very nice guy. By the way, very nice guy. Hakuna mtu utaipata. Hakuna mtu mwenye utapigia simu umwambie hata Peter nitumie 10K na akutumie kama si huyu Peter. Peter hata ukimwambia niko kwa fix fulani nitumie 10K, au utapata rafiki mzuri kama Peter Kioi.
Yeah, hata mimi najua.
He tried to play victim.
Mimi ndo nilimuendea nilimunini, alikuwa ananidanganya wakati yeye ni DCI.
Reverse psychology.
Mpaka anani video call, tulikuwa tuna video call, ananionyesha files zenye ni fake, zenye ni fake.
Thank you, my darling. Uh-huh.
Akiniambia yeye ni DCI ati ako na kesi Mombasa.
Eh.
Ako na kesi Mombasa. His problem ni lies.
Eh.
He knows how to lie in a honest manner, in a straight face.
Eh. Eh.
Hiyo tu ndo ubaya ya Peter. Peter can lie to you. Like anaweza kudanganya ubelieve.
Oh God.
Kama sai unaweza dhani ni mtu mzuri anakuambia ati God bless you, God
So hiyo wakati
Nyamaza.
bless you.
Wacha ni correct Mwiti. Okay, wacha ni correct Mwiti na unyamaze.
so DCI alikuwa anavaa slippers hiyo wakati.
Mwiti nyamaza ni nyamaza, nyamaza mali safi. Hakuna siku nimeambia Mwiti hivyo. Number two, wakati Mwiti alikuwa na
Peter, Peter,
But remember Peter, uko na case, ulikuwa na case ukashikwa wakati ulikuwa DCI wewe DCI.
nyamaza, nyamaza please Mwiti niongee. Nyamaza, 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 nyamazeni, wacha niongee.
Hiyo kesi ulikuwa nayo.
Nyamaza niongee. Tulia mali safi, jua hata ujue umefungua TikTok jana.
Eh.
Mwiti, you are a hypocrite.
How?
Let me talk to you. We met wakati ulishikwa.
Eh. Eh.
Nyamaza, because ulikuwa unaenda kwa Fafa Wangeshi.
Peter, no, Peter.
Nyamaza, wacha niongee. So nyamaze.
Tapuru. Eh.
Wakati ulikuwa umeendea Fafa Wangeshi, Fafa Wangechi akakushikisha na ni mama Wangechi alikushikisha, sasa alikugeuka
Eh. Eh. Reverse psychology.
ukawekwa cell.
Eh.
Mtu alikuchangishia ni Ayona.
Peter Kioi.
Eh.
No, no, that is not the first
Nyamaza, nyamaza Mwiti.
Hakuna kumala
time we met, Peter.
No, wacha kuninyamazisha.
Peter, the first time we met,
reverse psychology.
Wacha.
the first time we met tukakukujia, ulikuwanga na magunia, ulikuwa na Wange.
No, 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 nyamaza Mwiti. Nyamaza nikukumbushe.
Sikia.
Tulikuwa na Wange ule mwenye alinigonga hapa kwa mwenye tulikuwa na fight na yeye kwa macho.
Nyamaza, hakuna cha nyamaza. Ah,
Eh.
Tulikuwa na huyo Wange, Peter Kioi.
Mwiti nyamaza.
So
Peter Kioi, ulikuwa umebeba manguo zako na
Mali safi.
Chris Mwiti, ulisema Peter
gunia,
Mali safi,
alivaa slippers
ulikuwa unatoroka.
mute Mwiti.
Sikiza mali safi, alikuwa anatoroka watu
akibeba nguo kwa gunia.
Mute, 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 mute.
wa sako wenye alikuwa ameibia sijui 1 million.
Hapo ndio nilikuwaga nagojea.
Alikuwa ameibia watu wa sako 2 million.
Walikuwaga ameiba kwa shama.
Ay, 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 ay. Majirani. Kicheko cha Dubai. Majirani, inasemekana kutoka Loitoktok huko aliondoka na milioni 2. Hicho ni kicheko cha burudani. Mambo ni mengi, ndio nimesikia hapo.
Ya chaba akakuja Nairobi, hakuwa anakata place moja.
Ameibia wamama kwa Loitoktok. Hiyo nimekumbuka hiyo.
Hakuwa anakaa place moja. That is the first time I knew Peter Kioi.
Hiyo ya kuanua hapo Kioi,
Tukimwendea na Wange.
Sawa, nyamazeni niwaambie.
hebu fafanua, sulianua Loitoktok ukakuja Nairobi.
No, acha nikwambie, mimi ndo nilikuwa, mimi na Wange tulikuwa watu wa kwanza kumeet Peter hapa Nairobi.
Nyamazeni niwaambie. Nyamazeni. Mwiti unaweza nyamaza.
Alafu hapo kwa DCI kuna siku aliingilia kesi ya Mishi Brown,
Mwiti, I don't want to shout.
Eh,
Nyamazeni.
akakuja TikTok kama DCI na mpaka akatutolea hizo files,
Nyamaza.
eh,
akasema yeye ni polisi.
Nyamaza.
eh.
Sasa tukaona files ni zile za primary school za
Nyamaza Mwiti.
Mwizi.
kuweka makaratasi za exam.
Nyamaza Mwiti na Githaiga, nyamaza wote. Mnaweza nyamaza na wauliza swali. Can you keep quiet?
Tunyamaze wapi?
Okay.
Tunanyamazia mwizi.
Ah, Peter ongea.
Mwizi.
Can you give me time or niwapee bado muongee?
Ongea haraka haraka.
Ongea Peter.
I don't want anybody to confuse me. Naongea kitu yenye najua.
Talk, ongea one hour.
Mwiti akashikwa akawekwa ndani because ya kierere ya kuendea Fafa Wangechi wakati alimuexpose kuhusu wasichana wakali.
Reverse psychology.
Tukachanga 70,000.
Kizungu hiyo. Anatubadilisha.
Alikuwa na kaptula ya
Peter, ilikuwa 20,000, Peter. Point of correction, Your Honor.
nyamaza tu, nyamaza, nyamaza.
It was just 20,000.
Wacha kushinda kuniongelesha.
Iracha kuexaggerate.
Why? Na Mwiti nyamaza.
Muongo huyu. Aki vampire we muongo vampire.
Mali safi, kama naongea uniongeleshe, kama siongei nishuke, si lazima.
Unatuchosha.
So ulimit na Peter Mwiti waje?
Sinyamaze Mwiti ni kucharaze polepole.
Nyamaza nikuelezee.
Funguka haraka haraka.
Sasa Mwiti si akachangiwa 70,000.
It's not.
Aha.
Ayola na group wakakula. Walikuwa Ayola, Daisy, Mwiti na watu wengine wawili.
Hata wewe ulikuwa member.
Sasa mimi nilikula aje na nilikuanga kwa cell ndani.
Nyamaza, tulia kidogo na kaptula yako.
20,000 achana na mambo ya
So
Anatutoa,
70K, that is a lie.
nyamaza, nyamaza, nyamaza.
anatubadilisha. Ni mwizi wa akili majirani.
Mwiti, I can lie but I'm telling you the truth.
Tupo kwake, anatupeleka kwa Mwiti.
Mwiti akapewa 20,000.
Mwizi wa nyege huyu.
Zingine zikapotea.
Hii story ya Jaba mali safi, mali safi, it is now diverting the story.
Ah, ah, mbona nakataa?
Ni story ya Jaba.
Yeah.
Okay, mnishukishe basi.
Peter Kioi, hata mimi naona Peter Kioi, do you know uko na ulikuwa na case.
Ndio nakwambia ba Peter, mali safi, najua Peter K vizuri.
Peter Kioi ulishikwa kujifanya diwani DCI.
Anabadilisha story.
No, I'm being honest with you.
Ah, tuseme tu kweli, yes or no or yes.
Wewe nimekwambia mbona mnimalize niache kuongea?
You are diverting
Auka usitoke hapa, pia kuna chai yako. Usitoke mpaka tumalize. Utatueleza pia ili kuwaje kuwaje pia ukaingia kwenye hii chai ambayo itakuwa.
the story because Mwiti anasema alikujia
No, I'm not diverting from.
Ilikuwa
Oloitoktok huko na
Simunyamaze nimalize.
20,000 mali safi is just diverting the story now.
Mbona mtaki nimalize kuongea?
Na mimi nakwambia mali safi, unajua mimi sinanga uongo. Mimi ningekuanga Ayola amechangiwa extra, ningekuwa nimewaambia.
Mbona mtaki niongee?
Okay, ongea basi.
Why am I not talking?
Aya, mwache aongee.
Siyaongee.
Tukatoka hapo, mimi kukakuwa na mwanamke mwenye alini-invite. Sawa?
Liz Julie wako hapa.
Za Julio,
Boring.
Yako hapa atapandisha kulini, usivuke mahali, usivuke story yoyote.
nyamaza. Wewe weka wewe
Liz Julie ako hapa mwenye ulikuwa umekatalia kwake na bwana yake anataka kushoot, ni askari alikuwa anataka kushoot, ndio tukakuita tukakuchukua tukakupeleka kwa Wange.
kunyamazisha kuma pia
Unakumbuka vizuri? Usiniite hata fake friend. Mimi mzee Peter Kioi nimekusaidia mara mob sana. Don't call even me a fake friend.
wewe hujanisaidia kumanina zako.
Unakumbuka kushutiwa kwa Liz Julio, Liz Julio akikwambia umekatalia kwake.
Wewe mute bana. Mute bana, wewe mute bana. Story yako mute.
Okay.
We haya, mali safi nishuke because nataka kushinda. Nishuke.
Hapana, pole pole, wewe nenda pole.
Basi sitaki tena mute, sitaki Mwiti tena aongee.
Tapuru guys.
Siwacha nimalize story yeye aongee.
No, nilikuwa tu nakukumbusha, unakuwa nakukumbusha.
Na anaongea pole pole. No, you don't have to remind because ya kukumbusha kukuliwa mkundu kwa choo mama mako.
Okay, sorry. Ni yangu mambo ya kukuliwa nimekwambia ni yangu, hata mitochondria, hata mali safi akitaka sasa tuende nalo.
Okay. Okay, mali safi listen.
Usishinde kuniambia ati ni kukuliwa kukuliwa kukuliwa.
Mali safi listen. Mali safi listen.
Aha.
Nikaitwa na Liz Julio.
Aha.
Nikatoka Loitoktok nikakuja vizuri. Amongst my friends was Mwiti, Owange and I. Tukakuwa kwa nyumba, tukakuwa tunakunywa.
Tapuru guys.
Liz Julio by that time thought I had money and I had zero. Sikuwa nayo.
Mwanaume kama wewe huwezi, utaishi kuwa single maisha yako yote. Mwanaume ambaye unanyonya damu za mapaja, za magoti, unang'oa mpaka makucha ya mwanamke, mishipa ya damu umeondoka nayo ya keti. Haujaishia hapo hapo. Inasemekana pia na Dr. Alia ulimnyonya mpaka matiti, uliondoka na maziwa yake kwa mdomo. Kuongea hauongee, lakini unaleta reverse psychology mara kwa mara. Tuko kwako kwa issue yako, unatuletea mambo ya Mwiti. Ukijua hapa wote ni wapumbavu, hatuelewi kunavyoenda. Watoto kimbiza
Tell me kweli mpaka Okara ako
So Kioi, why has your two accounts been frozen? Are you
hapa. Are you fucking mad? Kizungu na
Hapo
nyamaza.
Wewe ngojeni kwanza rent ingie.
So 205,000 okay.
Haya, kuja basi nikupe uongeze ifike 100.
So tulia.
Ifike 100.
Masai, ndugu yangu, sikujua kama
Uniongeze ifike 100.
I love how
unalamba yoyo,
Ah, kita
yani nani Mwiti.
unalamba roro.
Yeah.
I love how you have cornered Peter Kioi today, man. Hana la kusema.
Hana.
Hana morali, sio hana morali.
Wewe Kolo unatuambia nini wewe?
Hana morali.
Ivy Trend is crying here.
Masai hana morali tonight.
Me you can voice me.
Wewe Kolo unaongea na mtoto wa utulie kwa mamako wewe.
Me you can voice me. Wacha ni mute ni Let me mute you nitusi.
Malaya msenge, tulia chini wewe.
Huyu ni Masai mwenzangu, hana morali. The morali is not up.
Wewe, Peter Kioi, don't touch my gifter. Umjambe I
Ametoroka, ameona moto imekuwa moto
Ah.
Ah, nimemtoa.
sana.
Lakini mali safi, mali safi wacha.
Anataka gifter yangu, nimemtoa.
Mrudishe basi kama umemtoa akuje atuambie alipoteza wapi, alifilisiwa. Mahali safi kuna ujinga inakuwaga hii TikTok.
Delete akadeactivate kabla akadeactivate leo.
Kwanza kudelete, aweka aanze kuweka miguu ya viatu, nikajua hapa kuna shit happening.
Okay, thank you. Na asubuhi mwitisi kuambia
There's something
Hapo hapo majirani, inasemekana kwamba baada ya drama zote zinazoendelea, Peter Kioi aka Vera Sidika aka The Vampire mwenyewe aka Baba Zinduna, ukipenda mwite Baby Shark, inasemekana aka mwizi wa nyege, mwizi wa brainwash, baba wa kulialia, inasemekana kwamba ana uwezo wa kulogin in kwenye account ya huyu mwanadada aitwaye Kate. Kate alibadilisha jina akajiita Kate Mwende. Peter Kioi alivyoona akagundua kwamba chai itamwagika. Boskani akiona itakuwaje? Baba chai mwenyewe akaenda haraka haraka, Peter Kioi pa nusu apasue makende, akawa ameingia kwenye akaunti ya watu. Vum. Alivyoingia akabadilisha jina, akaweka tena etiketi Peter. Mwanamke alivyogundua hivyo akadelete account, akaenda akaitupa Shakahola. Ndo mambo yote yalipoanzia. Sasa hapa ndo tunapofikia sasa, siri zinamwagika. Anayeleta siri ni nani? Yule fyetu kutoka Sweden aitwaye Boskoku. Na mkumbuke Boskoku huyu ni mtu ambaye hupea Peter Kioi pesa mara kwa mara. So Peter Kioi alitaka kumchukulia kwamba huyu mama ni pumbavu, hana akili, akaanza kumtusi. Kumbe Koku naye ni nani? Akatoboa mbarika. So Koku, makofi ni yako hayo.
happening.
So Peter Kioi,
Una provocate kwa kunavyokupenda. Well, I keep
yes,
guy, na wewe kwa uli investigate hii saa ngapi?
quiet. Kuna vitu naona na nyamaza.
kwa wewe ni malaya.
Sasa Kioi
Na watu wakijua kama
Yeah.
imewashwa.
watapata taarifa nzuri kutoka kwangu, wewe.
Kioi imewashwa.
Me, I mind my business, I live in Europe, but I don't talk people problem. But ukitaka kuniprovocate, I will vomit.
Nani ako sure nimewachwa?
Kudade.
Oi.
Bamba clad. Don't try me again. Naomba nikaongeze pombe kwa bibi yangu. Nyoko clad.
Nauliza,
Sikia.
Ende uongeze.
nani ako sure kati yenu wote tumewachana?
So Peter Kioi, are you in good time with Kate?
Ende uongeze madhi.
Yes, chai ndo hii inaanza sasa.
Nani wa mwisho kuona mimi na Kate?
I'm gonna add some drink bomba clad.
Eh?
Majirani na huyu dada yetu aka the Fyetu kutoka Sweden alijuaje habari za Peter Kioi Baba Zinduna Vera Sidika aka The Vampire kwamba ameachana na mke wake? Story ipo hivi. Peter alimfuata chini ya maji na kuanza kumwomba pesa. So akaja na stori zote akamfungukia. Sasa akasema ngoja nipasue mbarika liwalo na liwe nifunguke yote, kwani sasa ameniambia hii siri mwenyewe. Ndo Boskoku alipofunguka ya
Nakuuliza, nani wa mwisho kuona mimi na Kate?
Kioi, unajua tutajua tu ukweli. Sooner or later tutajua ukweli. So usishinde ukifisha kitu kama haifishiki. Huwezi fisha fisi.
Ehe.
Sema.
So saa hii
Tuambie tu ukweli.
yuko kwa Airbnb, Peter.
Umefurushwa.
Ya, niko kwa Airbnb.
Hapana, uko kwa Kate.
Yeah.
So kwa open.
Lakini karma. Anyway.
That karma.
Sahii niko kwa Airbnb, nimefurushwa,
Koro amebaki na ndoa yake imesimama.
Lakini karma my friend, karma.
Kate amenifukuza.
Ogopa karma bana.
Tapuru guys, tapuru.
Kai.
Ah, zie.
Basi hapo inaweza kuwa kuna kaukweli.
Na Peter Kioi, bwana Kate ame deactivate account
Yeah. Niliongelea asubuhi hiyo kitu.
Haujaongea
na vile kila siku.
muongo.
Niko kuwa amepewa warning, this warning.
Malisafi nimekuwa na Kate, nimekuwa na Kate mwisho lini?
Mimi sijui position na wewe.
I don't know.
Kate ako wapi sahi?
Okay, Marisafi.
Nifungue kama
Marisafi. Okay. I respect you, Kolo.
Yeah.
I respect you, everybody. And I love Kolo. Sometimes I watch in your life, I stand there for the whole. But Kolo, nakujua una mke wako upendege kuingiza watu, which I respect.
sawa sawa sawa. Na nimeachwa.
Marisafi, I am not a dark woman. I live in Sweden.
Malisafi nimewachwa.
Ume?
Kitu ni angalia nini?
Kioi, unyamaze tusikie Boss Koku.
Ah?
Koku
Aya, ongea Bosco.
Ongea Boss Koku. Ongea Boss Koku.
Githaiga, baby. Unasema ya ukiona Peter Kioi alimweka msichana kwa profile.
How are you?
Let's go. Let's make sure we're getting our taps up, y'all.
Work together, guys. Work together, guys.
And make sure we get our taps up.
First, get this triple.
Kwa ground.
Mama.
Aha. Uka sense.
Sio sasa, I'm a grown up woman. Mimi ni mtu mzima na wajukuu.
Aha.
Ukiona kupendaye amekutoa ameweka kiatu sasa na kufananisha na kiatu.
Kiatu. Aha.
Thank you. Akikutoa msichana mzuri then watu ni mzuri. Mwanaume akikutoa kwenye profile yake akuweka kiatu. You look like the shoe. Hata the shoes is better than you. Period. Period.
Bosco, I think Bosco.
Kioi, hujaambiwa vizuri.
Ni wapi hapa niliweka kesi?
Ah, mimi unajua mimi si mtu na, lakini mimi na macho yangu ni yang'aa, ila kitu sina, sipendi kuongea maneno because sisi people mimi naishi
Ni wapi niliweka profile?
Guys, everyone said at me, nimeona napewa warning.
Sweden.
I think yeah.
Mali safi. Mali safi.
Ah, niko labda ni sijaweka something.
Ni wapi niliweka
Oh. Look at this.
profile isipokuwa WhatsApp, ni wapi pengine?
So ulimweka wapi?
Mali safi.
Angalia kwenye WhatsApp alimweka shoe.
Tena kwanga kwa WhatsApp yangu mpaka saa hii yako kwa WhatsApp yangu tu.
Mali safi ujue
Umegeuza my
wewe rais wa mazuzu, malimbuzi, mbona hujui kwenda na mtaratara? Kwani hujui kumwaga chai? Yaani mtu anaongea mahindi unaleta maharagwe. Poa sana Mims. Una akili timamu wewe. Chai inataka experience. Chai unataka umwage chai kwa madoido, uongeze sukari, uongeze chumvi na uende na mtaratara. So unaturudisha huku unatupeleka huku. Ndio maana una mdomo kubwa kama
Anakuwa kwa WhatsApp yangu.
change.
Maybe umegeuza saa hii. But
Amegeuza.
Nimegeuza.
let me tell you, Lelezo shit is okay.
Wacha
Through a lot.
Umejua Lelezo is okay.
Tapuru guys.
You can mess up date na muachane. That is you know is okay. Umeona?
Mnaweza mkagombana mkaachana mkarudiana before night.
Na simngoje akisi ya confirm. Kioi, si just confirm badala ya kubishana kiatu Facebook, WhatsApp, si confirm. Are you and Kate together?
No.
Sahii ameenda kuweka profile hapa screenshot.
Ameenda kuweka profile.
Ana change.
Thank you, thank you, Koro.
Kioi, wacha akuje tumuulize. Mali safi, muulize kama venye umemuuliza.
He's going through a lot.
Kuna watu tunadarubini gari tunaona vitu.
Do you have 6 million?
He's going through a lot.
Are you with Kate together?
But Peter is going through a lot.
Period.
Mimi Githaiga watu wengi sana nikujua.
Atuambie tu, labda ndio hiyo. Labda ndio hiyo mambo ya Kate. Atuambie tu kama ameashwa, fine.
Umejua watu wengi sana alafu Kate amedeactivate account.
We move on. We go back to the real issue. 6 million, hakuna 6 million na nyinyi.
So, the big problem is that Peter Kioi was residing in house. So umejua kiatu it can be a very big knife.
Hii ndio shida ya Kioi, na mimi nataka wanaume mumu advice. Kasi ya kwenda kukaa kwa manyumba ya wamama akome.
Na si nilimwambia
Hii kasi ya kwenda unahama unaenda kwa huyu.
Usiniambie alikuwa anakaa kwa nyumba ya mama.
Hiyo washana nayo, wewe oa, washa kuolewa.
Mali safi. Can I ask you?
Mama.
Eh.
Wacha Kate akuja hapa aniambie siku ameniweka because she's coming, umemuita.
Na pesa zote nilizokutumia Peter Kioi.
Ah,
Pesa tena.
Niruhusu niongee.
Please.
Ni nani?
Mimi ni mgeni huku.
Ehe. Niambie.
Nimemjua Peter kwa for some time now.
Ehe.
And like 2 weeks ago,
Ehe.
Majirani, huyo ni shangazi ambaye anaingia anakuja kutoa ushuhuda namna Baba Zinduna alimfuata chini ya maji aweze kumanipulate amchukulie pesa, akimwambia nataka kujiua chini ya maji.
I was in Jamaica.
You was in Jamaica? Ehe.
I was celebrating my anniversary. Nikakuta Peter ameniandikia message.
Funguka funguka client.
Wapi? Ngoja wapi?
Mwingine mazini kwanza.
Simu nyamaze.
Yabake.
Tunanyamaza, ehe.
Ah, ngoja sasa TikTok, WhatsApp wapi? Tunataka kujua.
Bosco kunyamaza, Bosco kunyamaza.
Siko kunyamaza, tunapatiwa udaku ya kutoka Jamaica.
Wapi kwenye app gani?
Ehe.
Bosco usinyamaze, si wacha aongee.
Kwenye app WhatsApp au DM?
Bosco kunyamaza au nitakudrop. Wewe time ya client ongea.
Funguka.
Nashindwa kupanda hizi life.
Ehe.
Sasa nikakuta
Eh.
Mimi nikasema kwa nini Peter ananitafuta?
Yeah.
Aha.
Aha.
My instincts told me,
Ah.
Phyllis,
Ah.
elefuka.
Aha.
Nikasema God protect me from TikTok manipulation ya whatever is going on.
Yeah. Aha.
Sasa sijui ni live gani nikampata Peter ameingia, nikaingia akaniambia ati hi Phyllis.
Ah ah.
Mhm.
Nimekwambia unipigie huku nipigie, alafu nakuja kunitafuta huku.
Ah ah.
Aha.
Unanifuatafuata huku.
Aha.
My instincts told me something is not right.
Aha.
Kuna kitu inaendelea.
But how can instinct tell you are sharing something common or what?
We Bosco kunyamaza.
Na mimi pia nachukua udaku, mimi siwezi kusikia.
We naye nyamaza.
Bosco nitakudrop.
Nyamaza. Sisi wengine hatukunywa hatulewi kama nyamaza.
Give me two chance, give me two chance, my son. Two chance.
Ah ah, Bosco please.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Bosco please. Wacha Bosco nitakudrop please. Aha.
Mafyetu bala.
Ndio maana watu washindwe kupanga life za wenyewe.
Phyllis, endelea, endelea Phyllis, endelea.
Not everybody is a drunkard.
Endelea.